Msifu Yesu Kristo. Jubilei rudi. Ah, jamani, mbona kinyonge sana? Jubilei rudi. Asante. Basi nimeitwa tena kwa ajili ya kusoma taarifa ambayo ni historia fupi ya kanisa letu Katoliki parokia Rudi, parokia Mtakatifu Kizito. Historia ya kanisa Katoliki ndani ya kijiji cha Madong'a Rudi mwaka 1950. Kanisa Katoliki lilianzishwa rasmi miaka ya 1955 ndani ya kijiji cha Madong'a Rudi. Mwanzilishi wa kanisa hili alikuwa Padri Enei. Hata hivyo, baada ya miaka kadhaa kupita, Padri Ernei alifariki, ndipo alipokuja Padri Matias Isuja ambaye alisimamia na kuliongoza kanisa hilo. Hata hivyo, kanisa lilikuwa na makatekista ambao walisaidia majukumu ya kigango hicho kwa niaba ya padri. Wafuatao ni baadhi ya makatekista hao waliowahi kuliongoza kanisa Katoliki Madong'a. Namba 1 ni katekista Emiliana Mbuta, namba 2 ni katekista Kikutu, namba 3 ni katekista Mbada na 4 ambao waliongoza kanisa kwa nyakati tofauti hadi ilipofika mwaka 1971. Lakini pia Ernesti Mwachahe aliwahi kuwa katekista kwenye vijiji vya Chinyanguku na Kipare ambayo sasa ni njia panda. Pia mwaka 1971 hadi mwaka 1973 kanisa hili lilihudumiwa na katekista mwingine ambaye ni katekista James Kisagasi. Njia zilizotumika kueneza huduma ya kanisa hili pale Madong'a ni kama ifuatavyo. Moja, kuonesha sinema. Kanisa lilitumia njia hii kuwavutia wananchi kwa kuonesha mikanda yenye mafundisho ya dini, yaani sinema, zilizoonyeshwa eneo la nyumba ya mzee Ngatumbi na mwenyekiti Boti Mwenzi. Mbili, kugawa dawa na matibabu. Maradhi na magonjwa mbalimbali wakati huo yalisumbua jamii nyingi, miongoni mwao ni wakazi wa Madong'a, na hivyo kanisa liliweza kutumia nafasi hiyo kugawa dawa kwa wanakijiji na hivi wakavutiwa kuwa waumini wa kanisa Katoliki. Tatu, kugawa peremende kwa watoto. Nadhani wengi tumepita, tumekinywa hiki kikombe. Nenda misheni, ukisikia kuna peremende basi unashinda huko. Kristo. Basi njia hii iliweza kuwavutia sana watoto wengi kanisani na baadaye katika kuendelea kwa ukuaji wao wakawa waumini wa Katoliki. Faida za kanisa Katoliki ndani ya kijiji cha Madong'a. Moja, wanafunzi wengi waliokuwa wakienda kusoma elimu ya msingi shule ya msingi Rudi walitokana na mafunzo yaliyokuwa yanatolewa na kanisa Katoliki Madong'a chini ya darasa la chekechea ya Katoliki iliyojulikana kama Super Standard RC Madong'a. Mafunzo yaliyokuwa yakitolewa wakati huo ni kama ifuatavyo. Moja, sala za katekisimu. Mbili, kuhesabu. Tatu, kusoma na kuandika. Nne, kuchora, ususi, ufinyanzi, uchongaji na kadhalika. Mafanikio ya pili ni ubatizo. Kwenye miaka ya 1960 baadhi ya waumini waliweza kubatizwa ambao tunawatambua kwa majina kama ifuatavyo: Ernest Mwachahe, James Kisagasi, Rafaeli Mlanga, Johni Mwasita Mbada, Japani Mateleka, Joseph Mateleka, Ramadhani Luganje, pia Nicholas Mwenzi, Petro Mwenzi, Pascal Mwenzi na Michael Mwenzi na kadhalika. Tatu, ndoa.
Baadhi ya waamini walipata sakramenti ya ndoa kwa kufunga ndoa na wenzi wao. Baadhi yao ni kama ifuatavyo: Ernest Mwachae alifunga ndoa na Bi Christina Mwenzi, James Kisagasi alifunga ndoa na Bi Angelina Chinigu, Rafael Mlanga alifunga ndoa na Bi Sabina Chilingo, Joseph Mateleka alifunga ndoa na Bi Salome Lukali. Nne, masakramenti yaani komunio na kipaimara. Baadhi ya waumini walifuzu mafunzo ya komunio na kipaimara na hivi walipatiwa sakramenti hizo. Athari zilizopelekea kanisa Katoliki kijiji cha Madong'a kufa. Moja, kujengwa kwa kanisa Katoliki Rudi. Mnamo mwaka 1973 hadi 1974 kanisa Katoliki Rudi lilianza kujengwa na kuwa na hadhi ya parokia. Na parokia hiyo ya Rudi ilikuwa chini ya Padri Peter, ambapo vifaa vingi vya kanisa la Madong'a vilihamishiwa parokia ya Rudi. Mbili, mgawanyo wa vijiji mwaka 1974. Hali hii ya mgawanyo wa vijiji iliathiri kanisa kwa kiasi kikubwa mno, ikiwa ni pamoja na waumini wengi kugawanyika na kwenda sehemu mbalimbali kama vile kijiji cha Chogola, Winza, Matongolo, Chamtumile na kadhalika. Hivyo ilipelekea kanisa kuwa na waumini wachache kupita kiasi. Wakati huo wa mwaka 1974 parokia ilikuwa chini ya Padri Vincent ambaye alikuja rasmi kulivunja kanisa Madong'a chini ya shirika la Wafransisko wa Kapuchini. Mgawanyo huo wa vijiji haukuathiri tu kanisa la Madong'a pekee, bali ilipelekea hata kuvunjika kwa makanisa ya vijiji vya Mkofwa, Kipale, yaani kwa sasa Njia Panda, Chinyika na kadhalika. Pamoja na waamini wengi kutawanyika na kwenda maeneo mbalimbali, bado ilikuwa ni mwanzo mzuri wa kuanzishwa kwa parokia nyingine kama parokia ya Kibakwe na parokia ya Kinusi. Hali ya kanisa kwa sasa. Kwa sasa parokia ina vigango 7 ambavyo ni kigango Mama Rudi, Winza, kigango cha Mtamba, kigango cha Singonali, kigango cha Njia Panda, kigango cha Chinyanhuku na kigango cha Iramba. Mpango mkakati wa sasa. Kwa sasa tuna mpango wa kujenga kanisa jipya hapa parokiani Rudi, kutokana na kanisa letu kuwa dogo na hivi kushindwa kukidhi mahitaji yetu kwa sasa. Nadhani ndugu zangu waamini tunaona kanisa letu lile, si ndio? Sasa tungesema sisi wote hapa tukae mule ndani, isingewezekana. Basi na kwa namna ya pekee ili eneo ambapo tumepata kusalia misa ya jubilei ndilo eneo ambalo kanisa letu litaenda kujengwa. Tumefanikiwa kupata ramani ya kanisa litakalojengwa na hivi maandalizi ya awali yameanza, ikiwa ni pamoja na kukusanya michango na vitendea kazi kama inavyoonekana katika eneo letu. Tuna mawe na mchanga ambao tumeshaanza kukusanya na baadaye tutaona namna ya kufanya ili tuendeleze huo ujenzi. Tunaendelea kuwaomba waumini na wahisani mbalimbali kuongeza nguvu ili ujenzi huu uweze kukamilika kwa haraka zaidi. Kwa nafasi nyingine, tunaendelea kufuatilia eneo la kanisa lilipoanzia ili tuweze kurudisha kwa lengo la kutunza historia ya kanisa letu, lakini pia kurudisha imani Katoliki katika kijiji cha Madong'a. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Rudi. Asante, naomba kuwasilisha.